Ngojeni leo nikupeni stori moja. Katika kitu Mkenya anakiogopa, geto ambalo lina Vaseline ndani. Mkenya aende kwenye geto alafu ndani akute kuna Vaseline, halali hata umwekee bunduki. Sikiliza hii kesi. Mwaka mmoja wakati tunaishi kwenye kambi la wakimbizi, sasa tuna two bedroom nyumba yetu sisi, ilikuwa kama kivila fulani hivi tumepewa, yani wakimbizi wenye family wanapewa vijumba huko Ballyhaunis huko. Sasa mimi nilipewa nyumba afu na room, two room, kwa sababu nilikuwa na vitoto vyangu vya kiume. Akaja lakini kile room kanaitumia na walaza mashemegi zangu. Siku moja nikapata mgeni wa Kikenya, lakini Kenya inaonekana kuna tofauti, kuna watu wa Mombasa na kuna Wakenya Manunda hawa. Sasa alikuja wewe Mnunda, wale Wakenya ambao hawataki kuchezewa, wale wenye elimu zao, kuingia ndani, shemeji, nakuja kulala one night. Nikamwambia sawa, njoo. Akaja pale nikamuingiza chumba cha vijana wenzake. Sasa wenzake wako watatu mle ndani. Nikamfungulia mlango nikamwambia karibu shemegi, unaondoka lini? Nitaondoka kesho jioni, basi la mwisho. Haya, nikamkaribisha ndani. Yule Mkenya kuingia chumbani tu akatupa jicho kwenye dressing table, akakutana na Vaseline, akatoka nje pup. Shemegi, nikamwambia unasemaje? Nikuulize swali, niulize shemegi yangu, ikichumba lala nani na nani? Nikamwambia nalala mashemegi zangu. Mashemegi zako? Ehe. Mmoja Mzanzibari, wawili wa Pemba. Ala, ehe. Kwani kuna nini? Ah, kama kijasho kinamtoka kama kahumiwa hivi. Wako wapi? Nikamwambia sasa ameenda makazini. Kaingia katoka na ile Vaseline mkononi, ananionyesha shemegi, namwambia unasemaje? Hii ya kazi gani chumbani? Nikamwambia wanapaka kwa sababu baridi. He? Nikamwambia mbona unasema hivyo? Mbona mtisha, kwani kuna nini? Subiri kwanza. Akaenda akairudisha ile Vaseline. Akatoka na begi lake. Naambia sasa wapi tena, mbona toka na mabegi? Si chumbani kuna Vaseline? Ehe. Sasa hivi saa ngapi shemegi? Nikamwambia sasa hivi saa 8. Naweza nikapata basi la kwenda Aslon? Nikamwambia sijui. Nenda kaangalie ratiba. Mimi siko serious hapo. Kaangalia ratiba, basi lipo, acha niwahi, nitakwenda kulala kwa Kelvin. Kwa nini? Kwani kuna tatizo gani? Ha, we acha tu shemegi. Kavaa viatu Mkenya nduki. Anaenda kuambia watu, mwenzangu, katika kitu mnakiogopa duniani kulala nyumba ya Mpemba ndani mna Vaseline. Wakenya mnatukosea adabu. Ina maana sisi Wapemba haturuhusiwi kutumia Vaseline kwenye majumba yetu, mageto. Yani wanakwambia wenyewe Wakenya, ukenda nyumba ya Mpemba na Mzanzibari, geto la wanaume, ukakuta Vaseline, usilale humo ndani. Yani sijui mnatuchukulia.